Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Pia ni wakati mwingine yetu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu hapo chini. Basi leo nimependa niwaleteni somo elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu hapo chini ili uzidi kupata masomo ya kwanza yanayotoka kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Chaneli yangu ina masomo mazuri na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu. Baada ya hapo kuendelea na somo, nataka niwape taarifa nzuri na ujumbe mzuri kwa yule yoyote ambaye nishawahi kumsaidia masuala yake ya kazi, masuala yake ya mvuto, masuala yake ya biashara, na nikawa nimekupa dawa yangu, au na ugonjwa wote ulishawahi kuugua na hujaona mafanikio yoyote au hujaweza kupona, dawa unatumia bure. Kinachotakiwa wewe ni kutuma tu pesa ya kutumia dawa na kutumia dawa bure. Mimi ndivyo ninavyofanya kazi zangu hivyo, na kama nimekutibu hujapona au nimekupa dawa haijakusaidia, basi nitafute na kupa dawa bure. Kinachotakiwa wewe ni gharama yako ya kusafirisha tu basi. Ukiwa mbali, ukiwa sehemu yoyote, mimi nakupa dawa bure, kwa sababu kulingana na kazi, kama mimi nimekutibu, utaratibu wangu uko namna hii au miko yangu iko namna hii nilivyokabidhiwa na nilivyopewa utaratibu. Kama mimi tumekubaliana gharama kadhaa na nikakutibu na ukaenda ukaugua hata miaka mitatu, basi rudi nitakutibu bure bila kukuchaji hela yoyote ile. Wewe ni nauli yako tu, nitakuja nitakutibu kwa dawa zangu, kwa miti yangu bila gharama yoyote. Kama nishawahi kukutibu miaka mitatu ukaenda ukachezewa au ukalogwa au ukafanyiwa ubaya au ukawa umepata tatizo lingine, basi utarudi nitakushughulikia kwa gharama ile ile bila kukuchaji kitu kingine hapo, labda matatizo mengine huwa unayo. Lakini mimi katika utaratibu wangu uko namna hiyo, na kama nishawahi kukutumia dawa na mafanikio, basi unaweza pia hiyo ukanitafuta nikakupa vingine, maana huwa tunabadilisha. Ukiona dawa hii haijaendana na wewe unapewa nyingine, kama hospitalini ukaona umetumia hii malaria haijaenda vizuri, unakuja unabadilishwa vidonge vingine unapewa, na dawa ndio hivyo hivyo unapewa ambayo itakuwa umeendana nayo vizuri, na anachotaka mafanikio, upone uwe vizuri, basi ndivyo ninavyofanya kazi zangu mimi. Sasa leo nataka niwafundishe namna gani unaweza, wanawake wamekuwa na matatizo mengi wakilalamika pale na pale kwamba wamezaa wanatoka ndani ya ndoa hawatulii. Kwa nikipata simu nyingi kupitia wao na wakilalamika sana namna gani ya kuwafunga waume zao na wenyewe ili waweze kukaa ndani ya nyumba kutulia, waache ile tabia ya michepuko michepuko. Sasa jambo la kubwa, kama mume wako ni mchepuko, basi mfunge katika njia hii ili na yeye asiweze kufanya kazi. Kumfunga mwanaume asiwe na nguvu au kufanya mapenzi na mtu mwingine wa nje. Maana nazungumzia sio mke wake halali. Kama ni mke wake basi usifanye hivyo, na lakini kama ni hawala watu wake wa nje nje huko. Sasa sikiliza vizuri ili mfaidike. Utakiwa kufanya wewe, utachukua kitambaa cheupe, namaanisha kitambaa cheupe leso au nyeupe au kitambaa cheupe, wewe andaa vizuri. Alafu ukienda kulala naye, ule uchafu utakaopatikana mfute uchafu wake vizuri bila kujua kinachoendelea. Baada ya hapo kufanya naye mpenzi, ukishamaliza basi utachukua kitambaa chako hicho utakikunja mara saba, maana utakunja fundo saba na ukifunge na uzi mwekundu. Wewe tafuta uzi wako mwekundu, wewe ingia chemba, chukua uzi wako mwekundu, funga vizuri hizo sehemu saba, funga vizuri kabisa. Ukishamaliza chukua kitambaa hicho ulichokifunga na ukitie ndani ya chupa. Wewe tafuta kachupa kako, kawe kadogo kawe kakubwa, mradi iwe chupa, funga, ingiza ndani humo. Ukishaingiza ndani kwenye chupa yako, utanuia unavyotaka wewe. Yaani maongezi pale umeishaingiza ndani ya chupa mle, sasa unaanza maongezi yako, unataka hivi na hivi fulani, kuanzia leo unafunga nguvu zake zifanye kazi, akienda kwa mwanamke mwingine iwe ovyo, iwe hivi na hivi na hivi unavyotaka. Zungumza tu. Ukishamaliza vizuri kuzungumza maongezi yako, basi utachukua ubani mashtaka, utautia kidogo humo ndani, na wenyewe ukiongea unavyotaka pia. Naongea unashtakia mambo yako. Ubani mashtaka una mambo mengi unashtakia, utashtakia humo ndani kwenye mdomo wa chupa, kisha funga kazike chupa hiyo sehemu ambayo utapakojolea siku saba. Yaani wewe utachukua kama nyumbani kwako au sehemu yote, Ukaiweke pale. Sasa wewe kila ukisikia mkojo akakojoa tu siku moja tu, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Unaweza ukaiacha hapo au ukaitoa ukatundika sehemu yoyote mbali, kaifiche sana asije akaifungua. Sasa utakapokuwa umefunga kwa manuizi yako, huyo utakuwa umemmaliza kazi kabisa, na hatafanya mpaka izinduliwe ndio aje kufanya kazi, vinginevyo nje hatakoma na ataacha tabia hiyo. Shukrani sana. Namba zangu za simu 0745382890. Mwenyezi Mungu abariki sana. Namba zangu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 45 38 28 90. Patikana Tanzania. Shukrani sana.